Yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. Raila Odinga earlier today stormed Kericho County and Bomet County, and he was warmly received in those areas. It was all song and dance. Have a look at this. Yes, that's Raila Odinga in Kericho and Bomet counties today. And in those two counties, we have some sections that are purely cosmopolitan. And if only peace can be maintained in those two counties in this election time, I'm seeing Raila Odinga going to perform far much better in those two counties than actually he did in 2013 and 2017 elections. And I also listened to Azimio team as they were speaking. Raila was actually reminding the Kalenjin nation that is still the Arap Mibei of 2007. And that, in my opinion, was a clever way. Raila was also just trying to find his foothold in the Kalenjin nation. And if you look at what is currently happening in the Kalenjin nation, I've always been maintaining here, ladies and gentlemen, that Raila has got some good support in the Kalenjin nation. A support that I know most definitely might even shock William Ruto in this year's election. If you look at Elgeyo Marakwet County, where Kipchumba Murkomen comes from, already the governor there, Alex Tolgos, is supporting Raila Amolo Odinga. And Alex Tolgos is an averagely a very strong candidate on the ground. And he might actually persuade a good number of residents of Elgeyo Marakwet to actually cast their votes for Raila Amolo Odinga. Same to John Lonyangapuo. And then again here we are in Uasin Gishu, and we also have Buzeki, a very strong candidate who is not very much in good terms with William Ruto. Same to Bomet of Isaac Ruto. So all these factors can, in one way or the other, make Raila Odinga get some good support in the Kalenjin nation. And in that reality of Raila getting some support in the Kalenjin nation is already sending shocking waves in William Ruto's camp. Today, Oscar Sudi was speaking in Eldoret town, and he made some remarks that I want us to listen in keenly here, after which I'll just explain what Oscar Sudi means and what he's trying to achieve by those remarks. Listen into this.
Ule jamaa wetu anaitwa Muya ati anatupeleka Azimio. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, hebu tuongee tu vizuri pole pole, tuongee tu ya kiungwana. Sasa wewe huko Uasin Gishu, hii Uasin Gishu governor atakuja atakuwa UDA, senator atakuja atakuwa wa UDA, women rep atakuwa wa UDA, mjumbe atakuwa UDA, president ndio huyo ni UDA. Halafu sasa wewe mtu mmoja unataka kutenga watu yako wengine kwa kona huko, hata wakigawa rasilimali ya county watakuwa wanasema "Ah, achana na huyo watu, huyo ni wa Azimio." Surely hata mimi Sudi ningekuwa Kisumu, mimi ningesimama na ODM. Yes, and that's the truth. Si ndio? Unaenda na penye wanasema ile wanafanya hapo ufanye na hawa hapo.
Ama ni aje? Hata niliongea na ndugu zangu. Niliongea na ndugu zangu kutoka jamii ya Nyanza juzi, walikuja kunitembelea nyumbani. Nikawaambia hii ya president, mimi najua nyinyi jamii ya Nyanza hamwezi kutupatia. Lakini tupangane kwa hii ya governor, senator, women rep, mjumbe na MCA. Na wote wakakubali, wanatupatia, wakasema MCA tunapatia nani? Dani. Tunaelewana jameni? So watu ya Yamumbi mimi nataka niwaambie na msikie. Kama vile nimesema hapo kwa kanisani. Kitu ya muhimu, msikubali mtu anauza ukabila katika area hii. Tunaelewana? Msikubali mtu. Unajua ile kitu ilinikasirisha na Muya, na siwezi ogopa kusema kwa sababu mimi naongeanga ukweli na mimi naogopa Mungu. Alikuja akachukua watu yangu hapa ya Mumbi, ati anapeleka hao kwa DCI. Ati kuna wenye sijui mashamba haikufanya nini, sijui nini haikufanya nini. Maneno ya 2007 na 2008 tumeshaomba Mungu na tunasema Mwenyezi Mungu tusaidie tusahau na haitawahi fanyika tena siku nyingine. Sijui kama tunaelewana. Ile vitu ilifanyika 2007, 2008 ilikuwa mambo ya ujinga. Ujinga ya high class. Tunaelewana? So hatutaki mtu ya kutufungulia makaburi yenye tumezima na badala tugange yajao nataka kuturudisha nyuma. Hiyo mnakubali nyinyi watu? Mnakubali? So nyinyi mtasimama na sisi? Kabisa kabisa. Na tarehe 9 piga kura. Rudi nyumbani kwako. Enda ukule ugali. Angalia TV. Kura itahesabuliwa na hakuna maneno itafanyika. Tunaelewana? Kenya hii watu hawatawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga. Jamani, tunaelewana? Ama nyinyi mnasema tu hapa? Ha? Na mkae rada, mtu asiwauzie uoga ati yo. Unajua kuna watu wanajifanya ati hawa, ati wale wanatuuzia uoga na hawa ndio wanauza uoga. Mwambie hawa watu, omba sera, omba kura, sema najenga darasa, nitapeleka watoto shule, nitafanya hii, lakini usigonganishe mwananchi. Ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni nani. Hiyo ni upuzi. Tunaelewana jameni? So nyinyi mko rada kabisa. Hebu muinue mkono watu wenye wako rada hapa. Bas. Sasa leo nilikuwa nimekuja.
Yes, that's Oscar Sudi speaking today in Yamumbi, Langas Ward. And listening to Oscar Sudi, he's clearly threatening the Kikuyu community in that ward under the pretext that he's actually preaching for peace. But if you listen to Oscar Sudi keenly and you read, or rather you tie the dots, this is a politician who is clearly threatening the Kikuyu community. And is actually threatening a person there by the name Muya. Muya is a very popular person in Yamumbi, Langas Ward. Muya has been actually campaigning for Azimio in that area. And Muya is actually convincing a good number of the Kikuyus in that area to cast their votes for Azimio. That's what is sending shocking chills and panic in William Ruto's camp. And now Oscar Sudi is just indirectly, cleverly threatening those people in that ward. And interestingly enough, Burnt Forest actually belongs in Kapsaret constituency, Oscar Sudi's constituency. And in 2007, we saw a very unfortunate situation in that area. That's exactly what Oscar Sudi is actually threatening upon the good people of Mount Kenya in that area. That's what I can make of those remarks by Oscar Sudi. And he's actually doing that because he knows that if the people are left to actually decide on who they want to vote for, a good majority of the Gema community in that area will most definitely not vote for William Ruto. So Oscar Sudi knows that, so he wants to put some pressure, a bit of threats to actually intimidate those people to forcefully vote for William Ruto. And for those who have been following Oscar Sudi, that has been largely his trend of campaign. Every time maybe he wants to intimidate people, he'll actually drop the aspect of 2007 happening, and then he pretends that he's not actually for you, he's not A tribalist. That's largely how Oscar Sudi has actually been campaigning. So it's high time the security officers should zero in on this member of parliament. This is a person who has sensed defeat. They already know that if peace prevails in the Kalenjin Rift Valley, they are going to lose a lot of votes in their area. That's why they are threatening people there. Otherwise, ladies and gentlemen, let me stop it there for now. But in case you've bumped here for the very, very first time, but so far you have not yet subscribed, kindly subscribe, give this video a like. Give it a like, please. And to our fans and subscribers here, I'm very much humbled, very grateful for the kind of support you are giving me here. God bless you. God bless Kenya. To any other person watching us outside Kenya for the very first time, kindly drop a comment. Let us know from which part of the globe you are watching us from. And if possible, again, subscribe, give this video a like. Thank you. God bless you. God bless Kenya.